Wewe Jackie kishamshuda.
Vipi kwani?
Jackie, kilichonileta hapa ni kitu kimoja tu. Kuanzia leo urafiki wako na mke wangu naomba ufe.
Huyo mkeo yuko wapi?
Yuko nyumbani.
Kwa hiyo mkeo ni kwa kutuma uje kuvunja urafiki au wewe mwenyewe ndio unataka kuvunja urafiki?
Mke wangu ndo kanituma nije nikuambie kwamba hata hivyo unamdhalilisha. Haya mavazi unayavaa wewe, yeye kwa hadhi yake unamtia aibu.
Una lolote, mwanaume mzima una wivu.
Sasa kama ni wivu, mapenzi yangu mimi na mke wangu, wewe na kuhusu nini?
Mbona hujiamini wewe mwanaume au una kibamia?
Unasemaje?
Kwani hujanisikia?
Jackie, nakuheshimu unajua. Ehe.
Naomba utoke nyumbani kwangu.
Sitoki.
Toka nyumbani kwangu, nitakuitia mwizi.
Sitoki na nitakupiga makofi sasa hivi. Nani mwite nani?
Mwizi! Mwizi! Toka!
Bwana Ndevu. Wewe si Bwana Ndevu?
Niache mimi, niache mimi.
Bwana Ndevu, masaiba gani nimekupata hapa wewe? Eh? Wewe mtu mzima kama wewe na midevu yako watu hawasikilizani huko kwenye majumba. Wa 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 wa. Nini tatizo Bwana Ndevu? Eh? Nini kimekupata rafiki yangu?
Tausi mimi kunivua nguo mimi Tausi bana.
Tausi huyu mke wako?
Ndio, ndio.
Sasa yule ni mkeo. Atakufanyia nini unadhani katendo mume?
Mimi nimekupata na rafiki yake kanipea kila kitu changu kibovu mimi.
Nashindwa kukuelewa Bwana Ndevu.
Amemwambia kila kitu changu kibaya mimi.
Yaani mkeo kenda kumwambia shoga yake. Sasa Bwana Ndevu, wewe ni mgeni wa wanawake mpaka leo hii? Eh? Hawa ni wanawake wanapokaa wanaongea maneno yao ya kike. Eh? Kuna mwanamke anaonyesha upendo wa dhahiri, unamjua kabisa huyu anampenda mume wake. Na ana wetu unamjua huyu ni muongo, lakini Tausi yeye anakupenda. Eh? Ila tatizo lako ndugu yangu Ndevu wewe, wivu umekujaa. Eh? Hebu inuka bwana, usiku nenda nyumbani.
Kama kitu ulivyokiona. Mazingira ndo hayo hapo mwanangu, ya nyumba yetu.
Kwani mama basi huyu ana tabu? Huyu ana tatizo yani. Yaani ndio hivyo tu.
Au sio? Sasa labda pengine mwanangu nikuulize swali. Sijui una mke?
Mama, hapana.
Una mke?
Mimi sijaoa.
Basi kama unavyojua nyumba usafi, unajua nyumba mazingira. Usafi ndio unatakikana. Kama utapenda mwenyewe, unaweza ukafanya tu usafi wewe mwenyewe. La kama utaona mazingira labda yanakubana, umeona, unaweza ukamleta Tausi pale ukampa 3000 akakufanyia usafi na mambo yakaenda.
Kwa siku buku.
Basi sawa mama, mimi nimekuelewa na mazingira nimeyapenda, ila kikubwa zaidi ninachoomba tu mimi ni uhuru.
Ndio. Wala usiwe na wasiwasi baba.
Yeah.
Umu, sijawahi kusikia ugomvi hata siku hii moja. Na mimi nimeeta panga chumba hiko kimuuliza hapo ni mimi.
Sana sana.
Ukienda uani huko ni watu ukiuliza ni mimi hapa. Nimewaleta sijawahi kusikia.
Kabisa kabisa.
Na swala umeme hapa, si usiku, mchana wala jioni. Muda wote hapo umeme unawaka. Choo sasa. Sijakupeleka? Hata kupeleka. Kwa poa.
Basi kuwa huru mwanangu.
Basi shukrani mama, asante sana.
Karibu sana.
Shukrani.
Haya baba. Haya, asante.
Brother vipi?
Pale nyumbani mdogo wangu. Pale nyumbani rafiki yangu hapaishi kuwa na wapangaji hapa. Yaani mweza uishi wapangaji hawa, mweza uishi wapangaji hawa. Sasa yote kwa yote, safari kaletwa mpangaji mbovu, simuelewa hata kumuelewa.
Sasa brother, hizo ndio nyumba za kupanga. Eh? Lazima kitoka huyo na kuja mwingine. Kwa hiyo hapo uvumilie tu.
Sio kwa mpangaji ambaye amekuja awamu hii. Awamu hii wamemleta mpangaji, wanajua yeye mwenyewe yule mama. Eh? Mpangaji mbaya, mpangaji yani yupo yupo tu. Dogo. Mimi sina muda kabisa kubaki hapa. Naomba fanya kazi, ukishamaliza jioni nipigie simu. Mimi naenda nyumbani.
Habari za asubuhi.
Salama.
Ah, sorry, naweza kukusaidia?
Rudi hapa. Kaa. Unaenda wapi? Hivi. Hizi shobo zako utaacha lini wewe? Nakuuliza hizi shobo zako utakuja kuziacha lini?
Shughuli gani mbona sikuelewi?
Kana kamekuja leo tu, umeshaanza kukotolea macho. Leo tu.
Hivi mume wangu, kwa nini unapenda kunidhalilisha? Kakijana wako.
Hivi au unadhani ni kwa sababu ya mavazi? Usituone hivi, sisi tulikuwa tunapiga vitu vyetu zamani sisi. Hakuna anachovaa, tushavaa sana. Hey. Tulikuwa tunavaa hao vijana wa sasa hivi hamna kitu. Nilikuwa navaa mimi. Naomba unisikilize. Hizi tabia zako. Na kama yani wewe sijui ni mwanamke wa aina gani wewe?
Mume wangu, yule mtu alikuwa ananisaidia tu pale kubeba ile ndoo ya maji.
Sababu.
Tatizo yani maneno yote kwa sababu tu ya yule msaada niliopewa pale nje.
Kwa hiyo tayari na mimi nishapata msaidizi sasa. Nishapata msaidizi. Binafsi ngoma siwezi. Lazima mtafute mwingine. Tena mimi nimepata picha. Nimepata picha. Inawezekana kumbe kale ni kabwana kako kwa muda mrefu. Umekapigia simu tuko hapa na kenye kasogea karibu ili tusaidiane, kanisaidie saidie. Si ndio manake?
Mume wangu, yule mtu alikuwa ananisaidia tu pale.
Acha wewe! Bila tena chingwa ya time. Mimi natumia hela ngapi kwako wewe? Unajua vizuri yule ni nani yule? Utakuja kupata maukimwi bure.
Mume wangu kanisaidia tu maji pale ndoo jamani, ndio maneno yote hayo.
Maji, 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 maji gani? Maji gani? Niangalie baya.
Kondo hivyo ndugu yangu.
Au sio?
Pale yule mzee ana chake na aliingia kichwa kichwa, ameshinda kuelewa watoto wa vijana sasa hivi bwana waeleweki.
Ah. Kwa hiyo tena ndo basi.
Wakiona mitetemesho wazee waga wanapagawa, lakini wanashindwa kuelewa kwamba muda wao.
Mwenyewe naona nimefika.
Oh, nampiga huyu dogo huyu.
Vipi mzee?
Salama salama.
Angana kumburuza.
Piga tutusa huyu. Piga tutusa huyu.
Kwa hiyo atafanyaje?
Suma pale mzee yule hana chake. Kwa kitambi kile wewe unavyoona yule dada na jinsi ambavyo anajionyesha yule ni sister du kabisa.
Ah.
Atatu wapi? Kwanza yule jamaa ile naye yule ni brother man mmoja hivi ma six pack, mtu wa kujibrand muda wote. Kwa hiyo kwa mimi ninavyojua wadada kama yule waga wanapenda sana mabraza kama wale. Na mambo ya club nini tena utaambia nini? Kula hii.
Ah.
Hawezi kurudi, mimi ndo nakwambia. Na yule jamaa anajua kujibrand sidhani kwa sababu
Oa, bwana ndevu.
Bwana Ndevu.
Natoka. Piga hiyo nakupiga hapa nakupiga.
Mbona anaondoka bila kuaga yule vipi?
Oya. Oya, niaje mwanangu? Fresh mzima. Bwana, una akiba ya kondomu hapo? Kondomu? Yeah. Bwana,
Mama! Mama!
Nani?
Toka nje, panema hapa.
Oh, baba, mbona usiku saa hizi jamani kuna nini?
Mama, mke wangu amepotea. Yaani ninachomaanisha ni kwamba mke wangu ametekwa.
Sasa huu usiku mwanangu, mimi nilikuwa naomba tulale, kesho asubuhi tutaenda polisi.
Kwani mama anamaanisha kutekwa huko? Mama, amechukuliwa mke wangu yuko humu humu ndani, hajaenda kokote. Kwa hiyo ninachokitaka hapa tunafanya research huko. Tunakagua chumba mpaka chumba.
Aya, twende.
Ah, mama naye bwana. Wewe unajifanya kama hujui huyo Chaki Bella hawezi kuwa na matatizo yoyote mama. Wewe mbona unajua kabisa sehemu gani ambayo ina matatizo? Alafu unanipotezea muda mimi.
Lakini wewe kijana mbona msumbufu sana wewe? Wewe umesema utasachi chumba hadi chumba. Sasa wewe mimi nimeshakuwa msumbufu tena.
Huyo Bella ana matatizo bana huyo.
Chanki. Chanki. Haya. Si huyu mjinga huyu hapa. Nataka nisachi chumba hadi chumba. Ah, chumba ndio hiki.
Vipi mama? Tulia kwanza, vipi? Kuna nini?
So, na anajua kabisa anajua mazingira yote afana anasumbua sumbua. Mama twende pale sasa.
Kwa nini msinisumbue sumbue nyie?
Twende pale. Unachosuasua kitu gani? Wewe unajua mipango yote wewe.
Odi.
Unamwona anapochelewa kufungua wewe? Anafanya nini kama sikuandaa mipango tu? Si uoshe taa sasa. Una matatizo gani? Wenzio wote humo tulimopita watu wamefungua milango, wamefungua milango na taa zao. Uona? Unamuona? Kafunga mlango.
Mama, kuna tatizo?
Yeye ndio msikilize mwenyewe hapa. Analalamika sio mke wake ametekwa. Tumeenda kwenye chumba cha ule Chanki pale. Ah, huyo hahusiki. Humu. Sasa ndio huyu hapa mwenye sasa ongea naye unaangalia huko nini?
Unijui? Rudisha mke wa watu hapa. Nataka mke wangu hapa. Sitoki mpaka mke wangu atoke hapa. Nitolee mke wangu nje. Basi.
Sasa mke wako mimi
Unamwona anavyojifanya kubishabisha huyu?
mbona simuelewi mama?
Unamwona anavyojifanya kubishabisha huyu?
Usiku mwema.
Umalizika sasa. Navokaa kimya siku zote unaona mimi boya, si ndio? Nipo uani nasikia kila kitu. Tumbo linaniuma usiku kucha, niamke niende uani nakokosa. Jamani.
Sasa Tausi, hivyo unadhani ya kwamba usiku kama huu unatokaje kwenda chooni bila kunipa taarifa?
Kwa hiyo siku hizi tena naanza. Ungeniwekea hiyo ratiba ukutani kwamba ukitaka kwenda chooni mnasema.
Imeanza lini hiyo tabia? Mimi sasa nikitaka kwenda uani natoa taarifa?
Ah, bora ulimeingia luba, hakuna kuaminiana sasa hivi.
Sasa ujue tu mimi sio malaika. Sawa? Haya mambo yote unafanya nitachoka. Na nikichoka, niangalie hivyo, nikichoka siwezi kukusamehe.
Tausi. Una maana gani kuongea hivyo sasa?
Ulichokifanya kina maana gani? Ulichokifanya unaweza kumfanyia mke wako wa ndoa kweli? Mimi umenioa au umeniokota wewe?
Tausi. Tausi.
Abe?
Sasa naomba nikuagizie kwenda kwa Chinga.
Kwani imekuwaje?
Mimi yani sijielewi elewi mwili wangu jinsi ulivyokaa. Yaani sijielewi kabisa.
Ehe, uko Kachinga.
Wewe ukifika kwa Chinga kuna mzigo wangu atakukabidhi pale.
Nikifika tu ananipa mzigo.
Ah, haina tatizo.
Sawa, nitaenda.
Nandi. Acha nije mara moja and then baadaye nitarudi. Nimeona nisipokuja mwenyewe hapo mzigo hautosimamiwa vizuri. Kwa ajili ya kusimamia mzigo.
Ah, okay. Achana, ngoja niende mwenyewe.
Sasa mbona hivyo sasa?
Hakuna tatizo, wewe baki nyumbani, ngoja niondoke. Si utafunga? Funga bwana.
Ile kinyola jana shoga yangu sio poa.
Jana
Wewe sare 15.
Hey! Halo! Pambe tu.
Hey, napokuambia sare sio 7,000.
12,000 shoga yangu.
Ehe, mimi
Tunakwenda makuku.
Ni mabinti.
Yaani
Ina maana mnakaa barazani kwa ajili ya unafiki na umbea.
Wewe unafikiri watu wakikaa kibarazani tu wanakusema wewe kwa nini hasa? Sisi tumekaa kibarazani tuna mambo yetu, tumekaa tunaongea mambo yetu ya shughuli.
Kwa kipi hasa ulichokuwa nacho?
Kaka vipi?
Nashangaa wewe umekuja hapo umeenda kujisimamisha unaanza kuongea oh sijui nini sijui nini
Kwanza muangalie ndevu
Kwanza
sijui hivi.
zake vile utafikiri Osama.
naomba nikuulize swali. Salamu nzuri kulikoni desturi. Haya, mwenzetu umekuja papa tukae tukulisikia fresh.
Mkuku mkuku kama vile unatudai madeni.
Mnashindwa kukaa kwenye vyumba vyenu ndani kwa ajili ya kukaa hapa ili
Yaani joto mimi hamna.
Tumekaa kibarazani kwanza tunalipa kodi sisi.
Sasa tupangia. Kodi unalipa wewe. Nashangaa.
unafiki, unafiki, unafiki. Maana yake nini?
Wewe mambo yetu si kukaa kibarazani hayakuhusu sana kaka huko.
Shoga, wivu na mchanganya huo, wivu na kuchanganya
Wivu unakuchanganya kaka.
Naomba acheni unafiki.
pale.
Hapana shoga yangu. Hey.
Nyinyi wanafiki.
Unafiki nini?
Nyinyi wambea.
Wewe wivu umekuzidi.
Maana asili ya mbea maana yake ni yule ambaye ana uwezo kutoka ndani kuja kukaa hapa.
Wivu umekuzidi.
Nyinyi na nitawacharaza.
Wewe wivu na mwanamke wako na
Nitampiga mtu sasa hivi. Nitawatia mabanzi nyinyi. Nitawakunguta nyinyi wanawake. Nitawabamiza.
Umesikia? Ushakuchoka bwana mtani.
Tena umwambie
Nashangaa ndevu zile kama tatu pala kama ni
Unazingua bwana, alafu tutakuja kupiga mibanzi, umesikia?
Tena umwambie
close hatupumui.
Wivu wake unameniachia mwanamke wake mwanamke gani huyo?
watu mambo yao wewe.
Mwangalie pala baya hilo. Mwanaume mzima.
Hamjambo eh?
Ya shikamoo.
Marahaba. Dogo Suma. Dogo Suma.
Oya. Ah, kamkubwa Panema. Unakuaje?
Kwa inakuwaje?
Kama kawaida. Niambie. Harakati.
Fresh hii.
Naona mkuja kutembelea Uswahilini leo.
Ah. Maeneo yetu haya mdogo wangu.
Au si?
Eh.
Baridi kamkubwa niambie.
Sasa. Sikia. Mimi nimekufuata hapa. Nataka kupiga simu.
Nani?
Ah, wewe bana unataka ujue nani bana? Wewe piga namba basi.
Oh, sijui kunipa namba ya maskari bure, unajua?
Ah, hamna tatizo bana. Wewe ndugu yangu bana.
Andika.
Eh.
Piga hiyo namba.
Ya hapa.
Mwambie mbona sikuone simu, nimeshafika zamani.
Halo?
Wewe wapi? Mimi nishafika hapa eneo la tukio.
Eneo la tukio? We nani?
Mimi jirani yako hapa.
Jirani?
Eh, jirani.
Mbona sikuelewi? Au umekosea namba? Halo? Halo?
Nani kwani?
Achana naye.
Au sio?
Ya. Sasa sikia.
Eh.
Delete namba hiyo.
Nitadelete. Unajua nimetumia vocha au sio mjomba?
Haina tatizo. Nakupoza ya vocha. Delete namba naomba. Hebu ngoja.
Ah, sina futa mjomba.
Ah, no, hebu ngoja kwanza.
Mjomba hujiamini mjomba.
Sasa mwanangu.
Eh.
Basi poa.
Ah, pamoja. Asante bwana kwa kuniwezesha kijelo.
Okay.
Baadaye.
Wewe chinga. Wewe chinga we. Sasa unaiacha ofisi tu. Unakwenda kuzula zula kwa sababu gani?
Kuna mtu anaongea naye kidogo. Unajua
Yaani hapo ndo nakuja mtu anasema ah, biashara ngumu, biashara. Kwa nini unakuwa hivyo bwana? Ah. Mimi bwana sikuja kuchelewa hapa. Naomba uniwekee ndimu, nyanya kidogo, viazi, karoti na hoho.
vitunguu timtimu nini?
Ah, wewe bwana hebu weka bwana.
Alafu blaza bana. Yaani siku hizi hapo mko ushindi. Alafu mimi kuna vitu vingine vinanishinda bei. Kwa hiyo wakija watu tunashinda hata kufanya biashara. Angalia pale meza inapouza hapa tunashindwa kutoka na biashara. Bei sisijui, wewe ushindi hapa.
Naomba uniache kwa sasa, mimi siko vizuri kabisa unajua. Nina mambo yangu kichwani yananichanganya.
Tatizo lako blaza na wewe wivu. Yaani wivu ndio wivu umezidi.
Semaje? Chinga, unapitiza mipaka. Naomba nipe nilichokuambia unipe, mimi niondoke zangu.
Sasa ndio hivyo lakini ndio hivyo. Umesema nyanya na nini?
Umeona sasa ulivyo hayawani, hujielewi hapo ulipo.
Hivi kwa nini unanifanyia hivyo? Si wewe mtu wako ulimtuma anipigie simu?
Nani?
Yaani wewe sijui unanichukuliaje? Unaniona mimi malaya kiasi kwamba vimambo vidogo vidogo tu vinaweza vikanikamatisha, si ndio? Sasa huyo mtu wako huyo nimempigia, nimemchimba mkwala, kaongea kila kitu. Nimemwambia tu wewe hapo unaenda kukushtaki kwa kuwa unaonekana tapeli, ndio maana unipigia simu naongopa. Ameongea kila kitu, unashangaa unavyojikatalisha hapo, unajitia aibu tu.
Usinibadilikie. Kama una mambo yako usinibadilikie. Hizo namba kama uliopo wewe mwenyewe kwa mapenzi yako, mimi sihusiki. Hey.
Una haya weye, yaani unakataa kabisa mkavu lo. Lakini sawa, hamna shida, unazidi kunifundisha.
Unasemaje?
Unafanya ndio maana unahisi mimi nafanya. Ungekupa ufanye ungeniamini. Una mambo yako, nikisema mimi nikufuatilie kama unavyonifuatilia mimi.
We. Ole wako ufanye hivyo.
Mimi nikikufuatilia siku mbili tu najua kila kitu.
Ya.
Nikikufuatilia siku mbili najua kila kitu. Kwa sababu wewe ndio tabia zako mbaya. Huwezi kumuhisi mwenzio na tabia mbaya kama huna tabia mbaya.
Odi. Baba.
Nani?
Mimi hapa mama. Jamani vipi ndugu zangu? Manake ndani joto, eh? Hali imekuwa mbaya. Nani leo zamu yake kuna umeme?
Mbona mimi nimeshamaliza tangia wiki iliyopita?
Sasa itakuwa zamu ya nani?
Ah, itakuwa ni wewe mpumbavu.
Oya. Wewe zumwa. Umeme, hele umeme.
Kwani leo zamu yangu?
Wewe hujui? Yaani wewe ulishazoea kila siku watu waweke umeme, wewe miguu juu tu.
Basi sikia, simu yangu haina, imezima, haina chaji. Acha niende dukani kaibusti, ninunue nije niweke.
Wewe si useme tu kwa bro mimi sina hela, tukiwa sisi tununulie. Kwa baba anakwenda somewhere nikakope.
Mume wangu, huyo mtu anajielezea, si ungemsikiza?
Ana lolote huyu, ana kitu kipya. Unaelewa vizuri? Huyu ashazoea watu wanunue umeme ya aishi tu miguu juu. Babu unatufanya sisi tuonekane kama tunaishi shimoni hapo. Zamu yetu hivyo nunua umeme. Hiyo tabia sasa tutaki. Unaisha kujichubua chubua tu bwana.
Bro, sikiliza.
Unasemaje?
Nakuheshimu sana. Nakuheshimu sana bro.
Naweza nikakuzaa pia. Unaniheshimu kitu gani?
Nakuheshimu na nimekustahi kwa muda mrefu sana.
Nunua umeme, tunataka umeme. Wewe unasemaje sasa?
Hey, basi jamani. Wewe unani
Tulia, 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 tulia.
Wacheni, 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 wache!
Tulia, tulia, tulia,
Wewe mwache, wewe mwache, wewe mwache. Wewe mwache wewe. Wewe mwache.
tulia, tulia.
Nakwambia wewe mwache, wewe mwache.
Wewe kipara, wewe kipara.
Wewe mwache.
Tulia, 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 tulia.
Wewe mwache. Ana hebu niache.
Oa nyinyi vipi mbona? Tulia basi.
Nitakupasua. Nitakupasua.
Mama, mmemstahi sana. Mmemstahi sana mama. Kila siku ananiandama mimi.
ingia ndani.
Uja wewe. Wewe mtoto mdogo siku mimi wewe.
Wewe. Anazingua mama.
Wewe unaniambia kitu mimi wewe.
Mwache babangu, naomba nisikize mimi.
Shenzi wewe.
Naomba nakutamani sana, ingia ndani.
Ole wako.
Muepushe na
Ungeniacha nimuoneshe huyu.
Tulia baba.
Wewe.
Ingia ndani.
Ingia ndani babangu, muepushe.
Ningekupasua.
Ingia ndani.
Wewe utakupeleka jela mimi wewe.
Oa wewe madevu, wewe madevu vipi babu?
Unasababisha wewe mimi wewe. Nani wewe?
Nyoto wa kiume amekuwa kama shangingi bwana, mnazingua na nini sasa?
Sikiliza.
Si mambo ya kiume kuyamalizana.
Nishapiga watu kibao wenye vifua vya mbele na nyuma.
Achana nao watu.
Watu wana vifua vya mbele na nyuma na nishaua.
Oa basi tulia basi, oa tuliza
Nani yule?
Wewe Wanema.
basi.
Wewe Wanema, mbona mkorofi sana wewe baba?
Wewe vipi wewe babu?
Kwa nini unakuwa mkorofi kiasi hichi wewe baba?
Mwambie wewe mkubwa, anaturusha.
Hivi hii nyumba unanisaidia kujenga wewe? Kwa nini kila kukicha wewe unaninyima raha na nyumba yangu kwa sababu gani? Eh? Lipi hapa kwa limetokea baya mpaka mtaka kuvunjana meno hapa?
Alafu mama, ninavyokuona wewe unaonekana kabisa wewe ni kuwaje.
Unasema?
Yes.
Baba niambia mimi kuwaje?
Eh? Nini? Nini sasa nini?
Kubali.
Nini?
Subiri watu kaniambia mimi kuwaje?
Nini?
Nakwambia mtaama humu ndani. Sitaki, nimechoka na nyumba yangu. Kwa nini kila siku wewe Wanema tu nikusikiliza kila siku wewe? Wewe umekuwa nani mbwa wewe? Paka mapepe wewe. Shenzi kabisa wewe. Mtaama ndani nakwambieni. Habari za saizi Tausi?
Salama, shikamoo mama.
Marahaba. Kamata mzigo wenu.
Mama, tumefikia huku.
Wewe unaona madogo eh? Unajua nimechoka na vitimbi vya mume. Kila siku yeye. Kwa nini anifanya namna hii? Nimevumilia, imefika mwisho. Atakuja kunisababishia nikose kupata wapangaji wengine humu ndani.
Lakini mama, situngeamaliza.
Tuyamalize vipi? Nakuuliza tuyamalize vipi? Hivi mume wako anaelewa yule? Anamsikia mtu? Sasa sikiliza nikwambie. Nakupeni miezi hiyo mkae bure. Ikisha nje.
Mama, kila binadamu ana mapungufu yake. Leo unatuona sisi wakorofi, unaweza kupangisha mtu mwingine akawa mkorofi zaidi ya sisi.
Unajua sipendi mpangaji mkorofi. Huyo anaye atakayekuja akileta ukorofi atakula kama nilokupeni nyinyi notice. Sawa? Kwa hiyo njia hiyo hapo siwataki.
Kakupamba mwenye nyumba.
Ndio.
Hivi huyu mama ana matatizo gani? Au ndo tayari watu washaanza kuwa na unafiki? Washaanza kufanya unafiki humu ndani, sio? Sasa sikia. Hawanijui hao. Mimi nilijua tu. Nilijua tu nyumba yao hamnipendi nyumba. Wewe mama, nakwambia hivi, kama wewe utegemea mimi nitaondoka kwa muda wa miezi mitatu ambayo umenipatia, mimi naondoka hata kesho tu. Sina tatizo. Alafu isitoshe wewe mama mwenye nyumba na yule kijana hamnipenda hata kidogo. Nakwambia hivi, kama ulinipangia muda wa miezi mitatu, mimi naondoka hata kesho. Mimi naondoka kesho tu. Wewe neno wote si wanafiki.
Mbona kama hivyo? Ulijua nini? Eh? Kila siku malumbano, makelele, wewe na mpenzi wako. Oh, tumekuchoka, tutakuja kukubonda wewe, tutakuja kukubonda wewe. Hem, katimuka bwana. Wewe haya tu.
Dogo, una shilingi ngapi hapa?
Hapa nina 400,000 alafu ndo naenda kuchukua mzigo.
Sio mbaya, basi hebu nipe 350,000 hapo. Ili kuna biashara naenda kuifanya somewhere, nikirudi nita clear fresh.
Sasa na kuhesabiaje na hiyo 50 iliyobakia sasa?
Haina tatizo, wewe nipe.
Sema blaza ndevu unayumba bwana.
Tutamalizana. Hana tatizo.
Kaka, samani. Unaweza ukaniazima ndoo ya kuogea?
Ah, okay.
Asante. Kaka, ndoo hii.
Oh, okay, iweke huko ndani.
Haya, asante. Samani kaka, nimesahau kopo langu.
Oh, chukua. Brother, ukijaribu kukifanya kile unachotaka kukifanya, leo nakuua hapa hapa.
We baba. We baba wewe. We baba.
Wewe.
We baba vipi wewe?
Kwa mtauana humu ndani, mbona kila siku makelele makelele bwana? Oa wewe, tulia basi, tulia, tulia.
Baba kabila Hivi we nani?
Oa tulia. Oa mimi Nishachoka bwana, kila siku nagombeleza nyinyi bwana.
Wewe. Nini? Wewe.
Oh, tulia basi. Oh.
Hivi wewe baba, wewe kabila gani? Eh?
Mke wangu mimi huyu. Hebu niachie.
Mama wewe mshike ndevu kwanza, mshike ndevu kwanza.
Hebu niachie. Utanifanya dunia nione aibu wewe, shell type wewe.
Hebu funga mlango huko ndani.
Hebu tokeni hapa. Haya wahusu. Mambo yangu mimi na mke wangu yanahusu nini?
Naomba nikuulize, wewe baba kabila gani?
Basi muue ameni, nyie vipi kila siku?
Wewe kabila gani wewe? Eh? Wewe baba usije ukaniulia mtu mimi ndani humu. Kwa nini kila siku wewe? Yaani tena sasa wewe tena.
Kwanza tumekuchoka, tutakuchinja wewe, tutakuchinja wewe.
Wa.
Hebu niachie huko.
Hii umenipiga. Unanijua mimi vizuri wewe. Unanijua mimi.
Ah, wewe.
Tulia nakuchukulie panga.
Nini?
Unaona?
Nini?
Unaona?
Nini?
Wewe baba wewe, nakwambia hivi. Wewe baba utalikuja kunisababisha mimi nikale polisi kwa ajili ya kwako. Kwa nini lakini unanifanyia hivi jamani na nyumba yangu?
Halo? Eh? Umepigwa? Ni mume wako? Tatizo nini mpaka anakupiga? Jamani, sisi wazee wenu toka tukotokea huko mpaka mnazaliwa nyinyi hatukuwahi kupigana. Tunafahamishana, tunaelewana, mambo yanakwisha. Leo mpaka mnapigana kwa sababu gani? Na kwa nini akupige? Kwa nini anataka kukuumiza alafu yeye akuacha kwa mke mwingine? Sikubali mambo kama hayo ya kijinga.
Masela. Masela. Ai! Wazee! Wazee! Wao! Wapi? Wewe kimbia. Wewe kimbia wapi? Shell type.
Pole mama.
Hapo hapo panauma.
Pole pole, stamili, pole. Pole pole mama, pole.
Hapo yaani hapo hapo kwa chini ndo.
Pole mwanangu, pole mama. Pole. Pole mama. Pole. Pole sana. Pole. Pole mama, pole. Taratibu, pole. Pole. Utapo. Stamili. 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 Stamili, stamili. Stamili mama, stamili. Mama pole, pole mama, pole. Pole, hili dume yenyewe umechukua. Pole mama, pole mwanangu. Sio.
Shemeji, naomba msamaha kwa yote yaliyotokea. Najua nilikosea kwa kiasi kikubwa mno, lakini leo yote ilitokana na mapenzi yangu, ulitokana na wivu wa mapenzi kwa mke wangu. Shemeji, mke wangu nampenda sana, naomba unisaidie tafadhali. Naomba uende ukaniombee msamaha kwa yote yaliyopita. Bado namhitaji, naomba arudi nyumbani. Jackie, tafadhali nakuomba.
Pole sana kwanza Shemu. Najua katika mapenzi wivu lazima uwepo, lakini ukizidi sana ndo matatizo kama haya hutokea. Haina jinsi. Kumbuka kuwa tukio ulilofanya ni kubwa sana. Kwa mimi peke yangu siwezi kwenda na wakanielewa. Ila nachokushauri, nenda tu kaongee na wazazi, na imani watakuelewa, watakusamehe.
Shemeji, yani kama hutoweza wewe, mimi sidhani kama kuna sehemu nyingine yoyote ya kupata msaada.
Yaani tena huyo baba yake mwenyewe ndio sidhani kabisa kama anaweza akanielewa. Tafadhali jitahidi, wewe ni shemeji, wewe ni rafiki yako, ni mtu wako wa karibu yule.
Jitahidi Shemu. Kwa mimi peke yangu sitaweza.
Shemeji. Unaweza ukanielewa mimi wale. Mimi wajua.
Usilie Shemu.
Inaniuma kwa sababu mke wangu mimi nampenda mimi. Ndio kama hivyo babangu. Mimi naomba unisamehe sana kwa sababu zile zote zimekuwa ni hasira tu, na mke wangu bado mimi nampenda. Naomba nirudi naye nyumbani tafadhali. Baba, ni wivu tu ule, wala mimi sikudhamiria kufanya yale yote. Naomba unisamehe tafadhali, nakuomba.
Sasa wivu huo mwanangu umpige na mimi unipige ndio wivu. Umetua wote. Si ndio? Sikuelewi rafiki yangu. Mpaka nakuta rafiki yangu niko na mapenzi na wewe makubwa sana. Lakini sasa mambo yako nashindwa kuelewa. Tongo kwanza kufuga ndevu hizo ndio balaa kabisa. Watisha tisha watu kila saa. Rafiki niko karibu nikakuachia subutu. Nikakupiga left tu. Lazima daktari angekupima angeona umechoka tu. Nikakupiga right ungekufa. Mimi sio mtu wa mchezo mchezo. Sisi tumeanza zamani. Tumekaa na wake zetu vizuri. Tumeheshimiana. Mpaka mmewazaliwa nyinyi. Leo unafanya wewe uwe bishubabi kwa watoto wenzio. Kitu hicho kinakuja vipi? Mimi nitakubali vipi?
Baba, mimi natambua makosa yangu na najutia makosa yangu. Lakini pia ishakuwa ni sehemu ya fundisho kwangu. Tafadhali naomba unisaidie, naomba unisamehe. Mimi ni mtoto tu kwako.
Wakati unamfuatilia huyu nakupenda sana, usiku silali na kuwaza wewe. Tanda lako la kunguni ukamwaza yule. Sio ulali kwa ajili ya kunguni. Unaniambia nini wewe? Mama. Mama.
Abe?
Hebu toka nje.
Tausi.
Abe baba.
Hukumwita na mama mimi babake. Tausi kuita wewe. Mama, unasikia unaposema huyu?
Namsikia anasema nini?
Anasema kwamba anataka urudiane wewe na yeye. Kisha sahau yote aliyotenda yale. Kwa hiyo amekuja kuniomba radhi mimi. Wewe urudi kule, mimi na yeye hatuishi mimi na yeye. Unaishi wewe na huyu. Toa jibu hapo.
Mimi sitaki.
Naomba turudi nyumbani tafadhali, nakuomba.
Sitaki.
Tausi. Ni makosa tu mpenzi wangu, natambua kwamba nimekukosea, lakini ni mapenzi tu.
Baba, usipoteze mafuta yako kuongea na huyo. Huyo ni sikio la kufa. Kwanza alichojuaisha kujileta hapa sikielewi. Aliyekuwa mimi nilikuwa nataka niende huko kuchukua talaka yangu.
Tausi, usifanye hivyo. Umefika huko mbali namna hiyo Tausi, kwa nini lakini jamani?
Utakosea kusema ukachukua talaka yako. Kukupiga je? Huna hesabu nayo.
Hayo tulikuwa tunayafanya kwa ajili ya kutetea penzi langu tu. Sikuhitaji kuona siku moja nikikupoteza Tausi.
Mimi nataka talaka yangu baba, nataka niolewe na mwanaume mwingine.
Ah, Tausi. Tausi, kwa nini lakini jamani?
Mimi nachoomba tutashirikiana na mwenzangu hapa twende hospitali. Panema, mimi naomba kijana mwenzako akuandae twende hospitali.
Mama, mimi ni wakufa tu mama.
Panema, usiseme hivyo.
Mama, naomba unisamehe kwa yote. Najua nimekuwa nimekukosea sana. Lakini yote ilitokana na kunusuru mapenzi yangu. Ni wivu tu ambao ulitokana na mapenzi yangu mama. Brother, naomba unisamehe kwa yote.
Usijali ndugu yangu. Mimi najua hukujua ulitendalo, Na siku zote mtu hujifunza kutokana na makosa yale aliyoyatenda. Mimi binafsi nimekusamehe, lakini hata mama kakusamehe.
Mimi na imani mizali umejifunza kutokana na hili. Mimi nashukuru. Ila angalia, kwa sababu leo upo na sisi, kesho utakwenda kuishi katika majumba mengine. Je, watakuchukuliaje mwanangu? Mimi naomba nikwambie kitu kimoja tu, nimekusamehe toka moyoni, fil dunia fil akhira. Na imani umenielewa.
Haya ni madhara ya wivu. Kiukweli nilimpenda sana mke wangu. Yaani kaka, kwa kiukweli kabisa nilimpenda sana mke wangu. Mimi siumwi chochote. Huu ni ugonjwa wa mapenzi tu mama yangu. Ni wivu tu kakangu.
Yaani mzee, ndio kama hivyo nilivyokuambia. Kiukweli maisha yangu yanazidi kuwa mabaya siku hadi siku. Maisha yangu ni kama, yani sijui nisemeje, kwa sababu hakunaga kitu ambacho kinaweza kikamfanya mtu apoteze direction yake, ni kama kumpoteza mtu anompenda. Mzee, mapenzi ni kitu kingine. Mapenzi ni kitu ambacho yani niseme sijui ni adhina fulani ambayo ikishatoweka kwako inakuwa ni kama vile sijui parapanda gani limekupiga. Kiukweli mzee, nakuomba uende ukaniombea kwa mke wangu. Maana yani sielewi, bado mke wangu ana nafasi ndani ya moyo wangu. Mke wangu namhitaji. Mimi najua kwamba mimi si mkamilifu. Mimi ni mwanadamu tu kama wanadamu wengine wa kawaida. Kufanya makosa ni sehemu ya wanadamu. Mke wangu nilimkosea. Nilimkosea sana tu. Lakini nakutuma nenda.
Panema, pole, lakini ulichanganya vitu viwili kwa wakati mmoja. Ile tabia yako uliyokuwa nayo kabla hujaoa na ndio hiyo hiyo ulioingiza ndani ya ndoa. Eh? Mwanamke gani atavumilia gubu, kashfa, maneno yasiyofaa na mambo chungu mzima, eh? Ulipokuja kunifuata kuwa niwe mshenga wako, sikuwa na shaka kwa kudhani kwamba zile tabia zako utakuwa umeziacha, lakini usiwe na shaka, nitakusaidia. Nitakwenda kuongea na mzee mwenzangu, eh? Naamini kabisa halitaharibika jambo, lakini hapa ninapokusaidia nategemea ushirikiano wako, sio tena arudi na mimi tayari nimeshayajenga, wewe tena ukarudisha tabia zako zile, eh? Unaniahidi kwamba hautarudia tena tabia hizo?
Mzee, mimi nishukuru kwa kukubaliana na ombi langu. Lakini pia nishukuru kwa kutenga huo muda ambao utakufanya kutoka hapa kwenda kwenye ile familia kwa ajili ya hili jambo. Mimi nakushukuru sana. Na wala sina cha kukulipa, kwa sababu hata nikikuahidi kukulipa sidhani kama kuna chochote ambacho mimi naweza nikakitoa ninachohisi kina hadhi na hili jambo ambalo utakuwa unaenda kulifanya. Hili jambo ni kubwa sana. Mzee, mimi nakushukuru kiukweli. Ila Mungu mwenyewe najua ndiye atakaye kulipia.
Sawa, kuwa na amani.
Basi sawa baba, mimi nishukuru. Kuacha kidogo nikafanya majukumu mengine.
Sawa, kibinadamu kukubali kuwa umekosea na ukajirekebisha, huo ndio ungwana.
Sina namna mzee.
Ameondoka lini?
Muda mrefu mzee.
Ndio maana umekonda.
Haya bwana, nashukuru mzee.
Haya bwana.
Haya, asante. Odi. Odi mzee. Mzee.
Karibu.
Haya, asante.
Ah, Panema.
Naam.
Karibu.
Haya, asante.
Maana umekuja muda mwafaka. Sasa hivi na mimi ndo narudi.
Wacha utani.
Subiri.
Okay, okay.
Ah.
Vipi habari?
Laiti kama ningejua kama umeyafanya yale, nisingekwenda. Panema, umenivua nguo. Kweli ile ndio hadhi na heshima ya kuja kuniomba mimi kuwa mshenga wako? Eh? Ni aibu kiasi gani umenitia Panema? Umepiga mke. Kaja baba mkwe, umepiga. Bila ya kujali mashemeji nao wamekuja, umekata, umefunua, umetupa. Panema. Na majirani nao wamekukosea nini? Ukatembeza vichwa kama una akili sawa sawa. Hivi uko vizuri wewe Panema? Kwa aibu ulionitia na yale uliyoyafanya pale, mke hamna. Jipange kwa mengine. Nampenda mke wangu vile mkubwa mzima, mambo ya ovyo ovyo tu bwana. Mimi nilikuwa muuni kitambo hiyo, lakini wakwe zangu nilikuwa na waheshimu, sio wewe. Mbuzi kavimba wewe, karabash, gongo la mboto mkubwa wewe. Wenzio wanafuga mbuzi, wewe unafuga ndevu. Unafikiri siku moja hizo ndevu zako utakamua maziwa, utakula nyama?
Niambie ndugu yangu.
Hii hali kwangu imeshakuwa ngumu sasa. Kiukweli dunia imenibana. Unajua kuna kitu kibaya katika maisha ni kama mazoea. Eh? Mke wangu mimi nilikwishamzoea. Lakini leo kila nikigeuka huku tupu, nikigeuka huku kweupe. Yaani sielewi hata nini nifanye.
Unamaanisha nini? Mbona sikuelewi?
Mapenzi ndugu yangu. Ansi, hakuna kitu kibaya ambacho mtu chaweza kumfanya aondokane kwenye muonekano wa kawaida kwenye jamii kama mapenzi, hasa kumpoteza unampenda. Hata unawaona barabarani wanapita, wanakwenda wanapita, wanarudi, wanakwenda wanarudi, kama wenda wazimu. Babu, wale wote usidhani wamerogwa wale. Wengi wao ni mahusiano. Wameferi kwenye mapenzi mpaka ikafikia wakati vile mtu kumpoteza mtu anampenda, anamtegemea na nimwamini.
Ujue ndugu yangu Panema, mpaka sasa mimi sijakuelewa. Kama kuna tatizo lolote, basi niambie nijue na kusaidia vipi. Kuliko unaenda tu kimafumbo hivi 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 na hivi. Sasa nashindwa kuelewa Panema.
Tafadhali Ansi, mimi nimekufuata kwa sababu naomba uende kwa mke wangu ukazungumza naye. Na wewe ni mtu pekee ambaye mimi nakuamini kwa sababu ni mtu wangu wa karibu. Mnajuana na mke wangu, mnaweza mkakaa mkazungumza. Nilikuwa naona hata chini ya mti pale mnakaa mnazungumza, mnacheka, vile ndivyo nataka vile. Nakuomba tafadhali, hebu mfuate kazungumza naye wangu.
Ina maana Panema, ule ugomvi wenu mpaka sasa bado hujaisha tu.
Ha. Bado hujaisha. Hata imempelekea mke wangu amerudi kwao. Ina maana kwamba mimi amekwisha niacha. Mke wangu kaniacha. Sasa hebu angalia dhalili ambayo mimi ninakuwa naipata mtaani. Mimi ni mwanaume na midevu yangu namna hii nakwenda naacho na mwanamke. Tena ili hali mwanamke ambaye nampenda, namhitaji, namthamini na najua uwepo wake.
Lakini Panema, wewe si una ule mshenga wako, kwa nini usiende kwa mshenga wako ukamwambia ili aweze kukusaidia?
Ansi, mimi natambua, mimi nafahamu kabisa kwamba tayari mimi nina mshenga ambaye alishajitoaga sadaka kwenda kusomea hili jambo mwanzo. Lakini wewe ni rafiki yangu na unatakiwa ubaki kwenye nafasi yako ya urafiki. Na nimekufuata kwa sababu najua huyo mshenga yupo, lakini na wewe pia ni rafiki yangu. Eh?
Kwa hiyo iko haja ya wewe kwenda kwa shemeji yako kwa ajili ya kwenda kuzungumza naye hili jambo. Tafadhali Hansi, mimi nakuamini. Sina namna ndugu yako. Mapenzi.
Okay Panema, mimi nimekuelewa, wewe ni ndugu yangu, rafiki. Kwa hiyo ukiwa na shida yako wewe kama ndo mimi ninayo. Kwa hiyo usijali, mimi nitaenda kuongea naye shemeji, kwa sababu mimi na shemeji tunaheshimiana. Lakini ninachofikiria yule mzee pale si bado yupo?
Ya. Pale yule mzee nyumbani kwake hawezi kwenda pahala kokote, na kama atakuwa anakwenda basi atatoka kwenda na kurudi. Ile ni nyumba yake. Ina maana mke wangu yule ni baba yake mzazi, anaishi pale. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo hawezi kwenda mahala kokote. Eh?
Okay, sikia ndugu yangu, mimi ondoa shaka na mimi. Mimi nitaenda nitaongea naye kwa sababu mimi najua jinsi gani unavyoumia Panema. Kwa sababu tu mimi mke wangu tu akiondoka hapa nyumbani kwangu mimi, yaani akienda kukaa kwa hata wiki. Yaani ujue kuna wale mazoea ambayo umezoea, umelala na mwenzako, mara umeka mkono hivi yupo. Sasa leo hii ndugu yangu wewe hayupo sasa, unajua jinsi gani unavyoumia. Kwa hiyo ondoa shaka kwa hilo, mimi nitaenda na nitarekebisha kila kitu kitakuwa sawa Panema. Na atarudi na kuhakikishia.
Sasa utakuwa hapo, utakuwa umenidhihaki kwa sababu wewe mke wako amekwenda kusalimia, mimi ameniacha, ameondoka. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa, lakini mimi nakuomba tafadhali jitoe sadaka kwa ajili ya hili, nenda kanifanyie hili jambo. Mimi nakuamini. Eh? What a bloody.
Damu moja. Wewe jamaa wewe. Ah, ila jamaa anaumia huyu.
Bwana Hansi, odi bwana. Hansi.
Ah, Panema.
Ah, niambie babangu.
Fresh itakuwaje ndugu yangu?
Shwari, mambo yanaenda.
Ah, alhamdulillah, wewe jamaa ufi haraka ise.
Kwa nini?
Yaani niko nakufikiria sasa hivi. Hebu njoo kwanza tuyajenge kidogo hapa. Panema, vipi lakini?
Ah, mimi namshukuru Mungu ndugu yangu. Ya, mambo yanaenda.
Au sio eh? Ah, bwana tupo.
Ndio.
Panema ndugu yangu.
Naam.
Bwana, mimi kazi ulionipatia nimeenda kuifanya.
Ndio.
Nimeenda kuonana na shemeji na nimejaribu kuongea naye.
Okay.
Lakini Panema ndugu yangu, wewe una tatizo gani?
Kwa nini?
Mimi nimeenda kule kuongea na shemeji, lakini mambo ambayo alikuta Panema alichoniambia kwamba hakutaki, hakupendi, yani wala hataki kuona katika macho yake.
Eh?
Umeona? Na isitoshe hadi baba yake hataki kukusikia.
Hansi. Hansi, umeshaanza kunitia wasiwasi. Yaani ushaanza kuniingiza kwenye hofu kwa sababu wewe ni rafiki yangu. Eh? Wewe ni mtu pekee ambaye mimi nishakuamini kwamba unaweza ukaenda ukaongea naye shemeji yako na akarudi nyumbani kwa akarudi kwangu tena kama siku zote za kisogoni. Lakini eti leo unakuja unaniambia sijui nini nini. Unatamba eh? Hansi, mimi jinsi ninavyokuona naona kama umekwenda kwa lengo lako mwenyewe. Ina maana kwamba mimi ndio unanisinichi sasa. Ah.
Panema usifike huko. Unajua kwa sababu gani? Unajua kuna vitu ambavyo mimi nilikuwa sivijui, lakini nilivyoenda kule nimevijua Panema. Hivi Panema, kifano kama ndo wewe mke wako anakuja na kupiga. Hivi wewe unaweza kuja kumsamehe?
Hansi, ukweli ni kwamba yote yaliyokuwa yametokea mwanzo ni kwa ajili ya mapenzi yangu kwake. Hakuna kitu ambacho kinauma kama mapenzi. Mapenzi ndio yako round kwenye dunia. Eh? Na laiti kama mapenzi asingekuwepo, basi mimi nadhani dunia ingeshaisha kipindi ambacho yani sijui niseme Adam na Eva wamefariki. Ingekuwa ni mwisho wake, lakini kiukweli ni kwamba mapenzi yanaendelea kulani na yana power. Yule ni mke wangu unajua. Eh? Yule ni mke wangu, sio kufikia hatua eti kwamba unakuja tu tena from nowhere unaongea hayo maneno hayo.
Hivi Panema, utakuja kubadilika lini ndugu yangu? Hivi ni mwanamke gani ambaye anaweza akakaa na wewe akaishi naye kutokana na tabia zako hizo? Mfano mzuri tu mimi mdogo wako, mimi nina mke lakini naishi naye vizuri. Lakini wewe hauna hiko kitu. Panema, badilika. Yule ni mke wako, inabidi umpende, inabidi umjali. Lakini wewe hauna hiko kitu.
Unaona pointi zako hizo? Unaona dharau zako, unaona dialogue zako unazokuwa unazungumza. Ina maana kwamba mimi nina gubu. Mimi nina gubu. Hivi unajua mapenzi wewe? Wewe unajua kupenda wewe? Wewe unajua ndoa?
Nakuuliza wewe unajua ndoa? Unajua mapenzi ni kitu kingine. Mapenzi ni jabali kubwa katika dunia. Mapenzi ndio kila kitu.
Panema, mimi sihitaji lawama. Wewe umeniagizia, sasa unacholaumu nini sasa? Unacholaumu nini? Hii ni mjitu mwingine.
We kaka vipi? Njia yote hujaiona mpaka uje kunigonga jamani. Eh? Au nyinyi ndio vibaka wenyewe?
Dada, mimi sio kibaka, naomba unisamehe. Tafadhali.
Nikusamee kitu gani umefanya makusudi barabara yote mpaka uje kunigonga? Unajua kuna kitu gani cha kwangu cha thamani humo? Unaweza ukanilipa mimi kitu changu cha kopa humo kama umenivunjia?
Dadangu, unaweza ukamwona mtu anatembea hapa mjini hivi, lakini kichwani ni box tu. Mtu anatembea na mawazo yake.
Kwa hiyo stress zako wewe ndio upite barabarani kama kipofu kiasi kwamba huoni watu mpaka uje kuparamia watu.
Naomba unisamehe.
Jiangalie.
Dada.
Unasema nini?
Samahani. Dadangu, naomba unisamehe kama nilivyotanguliza kukuambia awali. Lakini kiukweli kwa namna ulivyoumbika. Unajua, yani napata picha ni kama vile Mungu alikufanya, yani sio wanyongeza. Unajua sio wanyongeza? Yani una muonekano kama wa malaika. Mungu ana create vitu. Lakini yote kwa yote, labda nikwambie kitu kimoja kwamba mimi natamani kuishi na wewe.
Kuwa na mimi kivipi?
Yes. Natamani uwe mke wangu.
Hivi we kaka, nikikuangalia juu mpaka chini na mimi kwa muonekano wangu, hivi nadhani mimi ni mwanamke wa kutembea barabarani from nowhere kwamba sina mwanaume au nina shida ya mume?
Mimi najua ya kwamba wanawake wengi hapa mjini huwa hawakosi wanaume nyuma yao. Na inawezekana sio mmoja tu, akawa hata watano sita, lakini hao wote ni wapita njia. Hebu fanya kama hawapo. Mimi natamani kukuoa. Mimi natamani uwe mke. Si unanielewa vizuri? Mimi natamani uwe mke kwa sababu kiukweli, yani kama ni kama kukutunuku Mungu amekutunuku.
Wewe unaweza ukanitunza mimi
Naweza. Naweza tena, naweza vizuri.
na kunipa mahitaji yote kama nayotakiwa mke? Unaweza ukanitunza?
Mimi najua kama leo nimekukuta hivi, ni jukumu langu kujitahidi, kupambana, kupigana kwa hali na mali, na kufanya uwe bora zaidi ya ulivyo. Na nakuahidi nitakubadilisha. Kweli nakupenda. Hebu nipe tafadhali nafasi.
Okay, nimekuelewa.
Lakini naona sawa, lakini unaishi wapi?
Nimekuelewa.
Naona kama hili eneo hivi sijawahi kukuona. Wewe unaishi wapi? Tumekutana tu hapa njiani hivi ndo kama unavyojua tena akili na mwili tena vile shawishi shawishi na macho tena ndo.
Mimi naishi hapa jirani, naishi hapo kwa mzee Jongo.
Mzee Jongo huyu. Namfahamu yule. Namfahamu yule. Sasa alishawahi kuombeaga nani yule mwenyekiti wa serikali za mtaa.
Mimi hayo siyajui kwa sababu nimehamia tu mgeni na yeye ndo baba mwenye nyumba yangu.
Sawa. So.
Basi sawa. Kwa hiyo.
Wewe mzee. Wewe mzee. Wewe Kinyamkela.
Ah, Kinyamkela amekuja.
Sasa kwani wewe sio Kinyamkela? Unavyojiona wewe sio Kinyamkela?
Panema, umekuja kwenye mji huu wa waungwana. Eh? Hapa hawaishi watwana. Hayo mambo kayafanye huko kwa watwana. Eleza shida yako.
Wewe ni muungwana. Wewe ni muungwana mzee. Laiti kama ungekuwa muungwana, mimi sidhani kama labda ungekuwa na hivi tabia. Mzee unaongoza kuwa na utu uzima, lakini unaongoza kuwa na tabia mbovu. Yaani una tabia mbovu hata inzi hawezi kukunusa.
Hivi wewe unavyojiona, unajua thamani ya mke? Unamjua mwanamke? Wewe unajua mwanamke mahitaji yake? Wewe umekaa mambo yako ni hovyo hovyo, eh? Angalia aibu ulionitia Panema, eh? Umepiga mke, eh? Umepiga baba mkwe, umepiga mashemeji, majirani nao umewatembezea vichwa. Hivi wewe ni mtu wa aina gani, eh? Wewe mimi nasema hivi, kwa tabia hiyo hakuna mtu atakayekuweza.
Sasa kwa sababu wewe umemng'ang'ania yule danga ambaye mimi nilikuagiza kwa moyo mweupe kabisa kwamba mzee, kwa heshima na taadhima, nenda. Nenda kanirudishie mke wangu, umekwenda umeingiza na tamaa. Wewe mzee, tamaa zile na umri ulionao ni vitu viwili tofauti.
Umeamua kunitusi nyumbani kwangu mbele ya familia yangu, wanasikia kwamba wewe unanitusi mimi.
Sasa kwa taarifa yako, kile kidanga kile wewe king'ang'anie. Unanielewa vizuri sijui? Kile wewe king'ang'anie, ila sasa hivi nina mtoto mweupe, white. White huyu hard disk. Huyo mtoto ninachokuwa nakuthibitishia, utakachokisikia anamelemeta, anameremeta, watu wanakunywa uji, mtoto wa Kimwera anafanya yake. Sasa ukiweza kabilishia na kule.
Mimi nakwambia hivi, kwa tabia uliyokuwa nayo wewe, yani hata huyo unayetarajia kumuoa au uliyempata hutoishi naye, na hakuna mshenga yoyote atakayeweza kuunganisha wewe na ndoa nyingine.
Hakuna lolote. Sasa we ni nani?
Nenda zako wewe.
Mzee, una lolote?
Usitake kunikumbusha enzi zangu.
Hakuna chenzi zako. Enzi zako gani?
Usinikumbushe enzi zangu.
Ah.
Mimi nilikuwa muuni kitambo, tena wewe una bahati, ningekupiga vichwa vya kila rangi wewe. We mwera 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 anaweza kuwa namna hiyo? Wewe una kabila lako. Mwera anapiga mke, mwera anapiga mkwe, mwera anapiga mpaka mashemeji, bata, kuku anachanganya. Gongo la Mboto mkubwa kupitia Chamazi. Wewe.
Panema, umesahau njia? Usinichekee, mimi sina tamaa leo. Umefuata nini kwa mtu mwenye tamaa?
Tulia ndugu yangu. Wewe ni ndugu yangu, hebu tulia. Poza nafsi. Ansi. Una yangu zangu. Mimi ni mtu mweusi. Tena ni mweusi kindakindaki kuliko unavyofikiria. Lakini Mungu amenijalia, amenipa kanafsi na kanyota kakuchukua wanawake weupe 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 weupe. Kanyota kangu kanang'aa mimi. Mke wangu wa kwanza cheupe. Huyu wa pili ndo white. Baba white, white sio mchezo.
Panema, wewe ni mtu wa kukosa tu ndugu yangu. Utaishi naye leo, kesho, kesho kutwa utasikia kwamba umeachana naye. Sasa kujua nani Panema kutokana na tabia zako wewe? Ah, ndugu yangu, tutasikia tu.
Sio kusikia, ndio nakwambia utakachokisikia wewe, watu wanakufuata bana. Ngongo ngongo ngongo. Bana Ansi. Bana pale anafanya yake, unakuja pale anamelemeta, anamelemeta. Mwanaume udevu wangu na na mimi mwenyewe niko hivi. Anamelemeta. Kuoa raha. Kuoa raha, sio hiyo hiyo karambo iweke jana unaipata ya kuchukua mtoto wa mtu saa 12 jioni unahangaika alfajiri kuchungulia dirishani. Jua lishaanza kutoka. Shida. Chukua mke, weka ndani kwa idhini ya Mungu, ajue, dini ijue kwamba huyu kweli kaoa.
Panema, sikiza ngombe ndugu yangu. Wewe umejaliwa kuongea tu, lakini matendo yako yaani yaendani kabisa na wewe ndugu yangu. Hivi utabadilika lini ndugu yangu? Eh? Utabadilika lini wewe ndugu yangu wewe?
Kwa nini nishindwe? Mimi sishindwi. Mimi sishindwi. Mimi ndo Panema, nimezaliwa kwenye ardhi ya watu wa Kimwera na ni Mwera original. Nimetoka Umwerani kuja hapa, wamenitambikia. Unaelewa vizuri? Wamepepea. Wamenifanyia kila tambiko unalojua wewe. Sio wewe mtoto umetoka from nowhere ujulikane, sijui mtoto mjia ndoa, unakuja mjini. Utasaga na rumba sana.
Unajiongopea. Kwa nini? Bwana, Panema vipi? Unafeli wapi lakini?
Nani anafeli?
Wewe fikia yako utaishi nao mwanamke wewe?
Nani anafeli? Mimi acha kuwa hivyo. Mungu amekupa hizi kwa sababu ya msingi. Amekupa hizi ndevu, huu ni ulijali. Wewe ni mwanaume uliyekamilika.
Sawa, mimi ni mwanamume ndio, lakini
Lakini kumbe maskini Arabi we.
sasa wanaume wangu mimi ndio maana naishi na mke wangu vizuri, lakini je wewe?
Babangu umekuwa uzuri wa mkakasi ndani kipande cha mti.
Nakwambiaje wewe yaongee, yafanye nini?
Ha?
Huyo mwanamke ulompata hakuna chochote. Nakuja
Hakuna chochote vipi? Unaona watu tutakudibwidila, watu tutakudibwidila.
sasa wewe nenda kabulie bwile yako utaona.
Tunadibwidila.
Si utaona?
Tunadibwidila.
Sawa.
Acha unafiki wewe.
Sawa, niache na unafiki wangu atakukuta.
Nini?
Wewe unasemaje?
Wewe mwanaume ushiki.
Nenda huko bwana wewe, una lolote bwana wewe. Wewe ni mtu wa kukosa tu ndugu yangu wewe. Na utakosa, tutayasikia hayo kwamba umeachana naye.
Nilidhani kauli chetu. Ai. Ndo kama hivyo nilivyokuambia. Ya, mimi natamani sana uwe mke wangu. Na nahisi kwamba hicho ndo kitu pekee ambacho mimi kimenifanya nikuite hapa tuzungumze. Unajua ukiangalia umri wangu, mimi nadhani iko haja ya kuwa na mke kwa sababu hata jamii itanichukuliaje? Jamii itanichukuliaje umri mkubwa kama huu na mimi unaonyesha kidole? Sio nzuri. Kwa hiyo na mimi nimekaa kama mwanaume, nimewaza nikagundua kabisa kwamba wewe ni mwanamke sahihi. Nakuhitaji.
Mr. Panema, hivi ni kweli una nia dhati ya kunioa nikawa mkeo au una nia ya kunichezea tu kwa vile umeniona ni mdada mrembo, navutia machoni?
Yeah.
Nataka unichezee mwisho wa siku nisikie ndoa kama story tu.
Kwa nini? Kweli nakupenda na niko radhi kukuoa. Unahitaji nikuoe kwa sababu huo ndio wimbo wangu. Siku zote nilikuwa nahitaji mtu wa kuoa. Hizi mambo za kusema eti umechukua unakwenda unaweka mimi sio kijana ambaye nastahili kuishi maisha hayo unajua. Wako vijana ambao wanaweza wakaishi maisha hayo. Eh? Kuchezeana chezeana huku hakuwezi kuleta heshima kwangu.
Hivi ni kweli unanipenda kwa dhati?
100%.
Kwa nini uliachana na mke wako wa kwanza?
Ya, niliachana na mke wangu kwa sababu mke wangu alinivua nguo.
Alikuvua nguo?
Yeah.
Kivipi?
Ninachomaanisha ni kwamba mke wangu alinitia aibu kwenye jamii. Mke wangu hakuwa mwadilifu wa ndoa yake. Hakuwa mwaminifu chembe. Mke wangu alikuwa ni wa kutembea na vijana wadogo wadogo. Alikuwa ni wa kutembea na wababa wa saizi ya kati. Hakuishia hapo, ikawa anatembea hadi na vibabu. Jambo ambalo lilikuwa limenifanya nisikie maumivu. Nisikie maumivu na nikahisi kabisa kwamba maumivu ni ya kudumu.
Pole sana Mr. Panema kwa uliopitia. Hakika hii ni dunia na dunia ina mambo mengi ndani yake. Naamini Mwenyezi Mungu amenikutanisha mimi na wewe, anataka kuweka jambo la heri ndani yake. Na mimi nimekubali kwa dhati kabisa.
Ha?
Nimekubali kwa dhati kuwa mkeo. Na ninaamini nitakuwa mke mwema kwako, mama bora kwa watoto wangu, endapo tu na wewe Mr. Panema utakuwa mume bora kwangu.
Yeah, nashukuru mimi kukusikia hivyo. Lakini mimi nakuahidi kama nakupenda, jukumu langu kubwa ni kukudefense, kukufanya uwe mama bora, mke bora. Lakini pia haja yangu ni kupata familia iliyoko bora. Eh?
Nimelizia Mr. Panema, kwa mwanamke yoyote yule anapenda na anafurahi kuwa na mume bora mwenye kumjali na kumthamini, ambaye atamsikiliza yeye tu. Nimeridhia kwa mkeo.
Mimi kwa upande wangu hili sidhani kama litakuwa lina tatizo kwa sababu mimi najua kupenda. Mahusiano mimi nayajua. Ili mwanaume aenjoy, mwanamke aenjoy, mimi najua mwanaume kama mwanaume jukumu langu ni nini kwake. Eh? Ili akue. Na nilikwambia mwanzo kwamba nahitaji kujitahidi kwa hali na mali. Kuua, kumwaga damu, kukaba, kulima, yaani kwa njia yoyote. Yaani hivi nilivyokukuta uwe zaidi.
Asante sana Mr. Panema. Nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah ameniletea wewe.
Unatengua nyongo, sipati picha ni kwa namna gani nikikupeleka kwenye ardhi ya watu wa Kimwera. Mama una kinu? Ah, cheers. Hiyo ndio shida yangu.
Sababu hili swala la kuoa sio swala la mchezo, na huwezi kuamini sina hata kanzu moja. Yaani ndugu yangu, ukinijalia ukanisaidia niseme, utakuwa kweli utakuwa umetisha.
Sawa bwana Panema, wala usiwe na wasiwasi kuhusu swala la ndoa. Ni swala zuri sana, ni swala la baraka. Unajua, unapokuwa na mipango ya kuoa, hata Mwenyezi Mungu analibariki, anakufanyia wepesi pale kwenye ugumu. Lakini je, unakuwa kweli na nia ya kutaka kuoa? Je, hiyo nia yako iko moyoni au umeshawishika na tamaa au kuna mtu kakushawishi? Usije ukawa kama watu wa siku hizi, mtu anaoa asubuhi, jioni anaacha, tena anaacha kwa talaka tatu. Hilo jambo Mwenyezi Mungu anachukia sana. Mwenyezi Mungu anachukia sana kuhusu swala la talaka. Panema, wewe ndugu yangu, kuhusu swala la kanzu, ondoa shaka. Yeah. Nitakupa kanzu, na sio kanzu tu, hata gari ya kubeba harusi.
Acha wala. Unatisha sana jamaa.
Kwa hiyo kuwa na amani kabisa, na hata kitu chochote kama utakuwa umekwama, usisite kuniambia. Kuhusu swala la ndoa, najua nalifahamu vizuri.
Nashukuru sana kakaangu. Mimi wala sina cha kukulipa. Umeona, japokuwa inawezekana kuna jamii nyingine inaweza ikakucheka kwa maana labda umenipatia kile kitu mtu ambaye wanahisi kwamba labda sitakuwa sahihi. Unaelewa vizuri? Lakini mimi naamini wazi kabisa kwamba mimi ni mtu sahihi na hiyo kazi unaileta sehemu sahihi na nina lengo sahihi. Kama ulivyozungumza kwamba swala la ndoa ni swala kubwa, swala nyeti, swala ambalo lazima ulifanyie maamuzi thabiti.
Ni kweli.
Mimi nimefanya maamuzi thabiti. Maamuzi haya hajanishinikiza mtu yoyote. Na kwa sababu yule mwanamke nimempenda na yeye akanithibitishia kunipenda, basi
Haina shida Panema, yani usio na wasiwasi. Na sio hilo tu, chochote utakachoona umekwama usisite kuniambia. Mimi ni ndugu yako na siwezi nikakubali ndugu yangu adhirike wala utabike, na mimi nipo.
Kakangu umeshanifilisi. Kiukweli kabisa umenifilisi. Unaelewa? Sina cha kuzungumza. Unaelewa? Na sema tu kwa sababu ndo wanaume hatuwezi kupigana magoti, lakini da. Nashukuru sana bwana.
Haina neno mdogo wangu.
Mungu akubariki.
Usijali, usijali.
Ya, nashukuru.
Umeona ilivyopendeza hii kanzu? Yaani hapa bado koti. Ukipiga koti jeusi hapa, alafu kuna mafuta pale kwenye dressing table, unatia mafuta, unachana ndevu hizi. Wewe ndugu yangu utawaka ukifika pale bibi harusi anajua kabisa kwamba mume sasa kaingia. Unakuja kutania? Ah, ndugu yangu umependeza sana.
Niko safi.
Sana. Umependeza sana. Mtu anagonga geti.
Msikilize. Kamsikilize.
Aha.
Ah, sasa hizi bwana.
Karibu. Salamu hali vipi?
Asalama. Kuna barua ambayo nimeleta hii
Umetoka kwa nani naenda kwa nani?
ya Panema kwa sababu nimeenda hadi kwake kule, ameniambia kuwa yupo huko.
Ya nani? Umetoka kwa?
Imetoka kwa Asia.
Okay.
Ndio, ndio.
Haya basi, asante sana.
Aya, sawa.
Karibu ndani.
Asante sana.
Karibu maana leo unajua tuna harusi, kwa hiyo kidogo tupo kwenye shamla shamla.
Mimi naomba Mungu awabariki. Hongereni.
Karibu tusherekee wote bwana.
Usijali, hongereni sana. Mungu awabariki.
Haya, asante.
Haya.
Haya, karibu sana.
Haya.
Nani?
Basi sijui nani, kuna kijana mmoja ameleta barua hii.
Okay.
Anasema ya kwako.
Umetokea?
Hapana, hajaniambia.
Mr. Panema, Najua maamuzi yangu yatakutesa mno, ila sitajali. Ni heri lawama kuliko fedhea. Wewe sio mfano bora katika jamii. Hauna moyo wa kumthamini mwanamke. Najua hauna upendo wa dhati, bali ni tamaa tu zimekujaa na kufahamu vizuri sana. Sio mimi tu, kiujumla mtaa mzima wanafahamu tabia zako. Naomba ufahamu kuwa mimi na wewe hatuwezi kufunga ndoa siku hii ya leo. Sitajali itakuwaje, ila muombe Mungu akusaidie uwe na moyo wa kumthamini mwanamke. Usinitafute, sitakutafuta. Kwa heri.
Hey. Panema? Panema. Panema. Au shopu ya harusi au ya nini? Panema. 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 Ha! Panema. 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 Panema.